Kwanini kwa nini kwa nini ah?
Bila shaka dada utakuwa ndo dada Wande, si ndio?
Ni kweli ndo mimi.
Nina shida moja nilikuwa naomba unisaidie. Ndio lengo na dhumuni la mimi kuja hapa.
Ni shida gani?
Nimeelekezwa kwamba wewe ndio unajua mahali alipo Mama Mary Laika. Eh?
Bila shaka najua vizuri alipo.
Asante Mungu. Basi kama utojali, nilikuwa naomba msaada unipeleke alipo nikamwone.
Yaani mimi nikupeleke alipo Laika? Kiukweli nimekusikia kakaangu, maneno yote ulizungumza, ila mimi kunyanyua mguu wangu hapa kukupeleka alipo Mama Mary, kiukweli siwezi.
Na kuahidi sitokupotezea muda wako bure. Endapo utanipeleka nikamuona Laika, nitakupa kiasi cha pesa chochote kile ambacho utaniomba.
Unaweza ukaongea hivyo kirahisi sana na kuchukulia kwamba hili swala ni la kawaida, lakini tambua anakoishi Mama Mary ni sehemu ambayo inatishia amani, na siwezi kwenda kutoa uhai wangu kwa sababu ya pesa zako. Pesa inanunua kila kitu, lakini haiwezi kununua nafsi ya mtu. Kiukweli mimi siwezi.
Sijakuelewa, nafsi unaiuza vipi? Kwani kuna nini huko ambacho kitanua nafsi yako?
Si unamhitaji Mama Mary?
Of course yes.
Kama una uwezo, nitakusaidia kitu hiki kimoja. Nikuelekeze tu sehemu alipo na nikutajie jina la kijiji ili umfuatilie mwenyewe. Ila utakavyoenda kumfuatilia, inatakiwa uwe makini sana. Usipokuwa makini, sidhani kama utarudi mjini huu.
Naomba unitajie basi.
Unahitaji kukijua kijiji?
Of course yes.
Kwa furaha zote. Unaweza ukaenda, ni sehemu moja inaitwa Itebranda. Ila kuwa makini sana. Usipokuwa makini utapotelea huko.
Haya. Basi poa, nashukuru.
Sawa.
Haya.
Kila kitu unachukulia rahisi rahisi tu. Mama Mary. Unakujua na kukaa Mama Mary wewe. Nenda kikakurambe huko.
Sister, nimekuja kukuaga. Nataka kuelekea kijijini kwenda kuuza yale maeneo tuliachiwa na wazazi wetu. Maana toka tumehamia hapa mjini, maisha yetu yamekuwa magumu. Na kati tayari tuna msingi wa maeneo kijijini.
Kila hivi unachokizungumza, umekaa chini na kufikiria kweli unazungumza nini? Na umewaza kabisa unachokifanya huko sawa? Sijasahau kilichotokea. Alafu leo tena unataka kunyanyua miguu yako hapa eti urudi kijijini. Hilo swala sihitaji kulisikia kabisa. Na ninaomba nikwambie kitu hiki. Iwe mwanzo na mwisho, sihitaji kusikia tena kauli yako ya kuniambia unataka kwenda kijijini. Sihitaji. Kule wazazi washapotea, ina maana tushapoteza kila kitu. Unahitaji na wewe uende tena nikakupoteze? Na ikiwa unajua fika tuko mimi na wewe tu tuliobaki. Wewe unahitaji kwenda kijijini? Kila sikuruhusu.
Na siko tayari uende kijijini. Kama nimeweza kupoteza wazazi wangu, hata mali hazina thamani yoyote kwangu. Ila siko tayari nikupoteze na wewe.
Sister, acha mambo ya kizamani. Watu wanatafuta pesa kila siku. Pesa inakuja mbele ya uso wako unaikimbiza. Yuko wapi huyo mtu anayetaka kuelekea kijijini? Naomba niunganishe naye basi.
Naishi kizamani. Na vipi nikikupoteza wewe? Nitakuwa kizamani, nitakuwa kisasa. Nimesema sihitaji uende kijijini. Kwa sababu kama ningehitaji pesa hizo unazosema wewe ukauze maeneo, ningeenda hata mimi kijijini. Kwa sababu kuna mtu amekuja mpaka hapa kwa miguu yake miwili. Anahitaji nimpeleke kijijini kwa Laika, na nimekataa. Na amenielekeza kila kitu na akaniambia niseme kiasi chochote cha pesa ninachohitaji. Lakini nimekataa. Leo unaniambia uende kijijini kweli?
Mimi sitaenda. Yeye anahitaji kumfahamu huyo mtu anayetaka kuelekea kijijini.
Nimeshakwambia siwezi kukuruhusu uende kijijini. Yule mtu anahitaji kwenda kijijini. Vipi nitakapokuelekeza? Utaenda wapi? Si kijijini?
Na kuahidi sister, sitaenda. Niamini.
Kila ukienda kinyume na mimi, kiukweli tutakosana. Swala la kusema kwamba nitakuonyesha, nitakudanganya kwa sababu huyu mtu ameshaondoka. Ila tu labda nikuelekeze jinsi alivyo. Ni mkaka fulani hivi. Sio mweusi na sio mweupe. Mrefu wa kiasi wa makamu. Anataka kuendana tu na wewe kidogo, ila akakuzidi kidogo. Ana kipara.
Kwani ana muda mrefu ameondoka?
Hana muda mrefu sana. Nashangaa kwa nini hamjakutana, maana njia uliyopitia wewe kuja hapa na yeye ndio aliyopitia hiyo hiyo.
Kinjia hiki?
Hapo hapo ndipo alipopita.
Basi ngoja nimwahi basi mara moja.
Kila kuwa makini. Kila.
Asante. Lakini sikutegemea kama viatu ungevileta wewe. Maana nilomwagiza mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Naomba uwe makini na ufanye juu chini uondoke kwenye maeneo haya. Maana kuanzia sasa hivi upo kwenye hatari.
Nalijua hilo. Lakini nawezaje kuondoka nikamwacha alinileta? Mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Unamzungumzia Mary?
Ndiyo.
Usijali. Hajapatwa na matatizo yoyote yale. Anakuja muda si mrefu.
Sawa. Ila hata wewe hii sehemu sio salama kwako. Mimi nilikuwa naomba tuondoke wote. Tutakapofika mjini huko, mimi nitakutafutia kazi ya kufanya na utaishi kama shemeji yangu.
Usijali kuhusu mimi. Jalini kwanza usalama wenu. Nadhani umenielewa.
Ila mchawi ni mchawi tu. Sasa hivi viatu vingemsaidia nini?
Ina maana huyu mjomba kashakuwa jeuri. Sasa subiri, mimi nitamuonyesha dunia ikoje. Hata wale walionibadilika nitawaonyesha.
Bila shaka ndio utoka kuonana na Sister Wande bila sio mrefu.
Wande. Ndiyo, kwani tatizo nini?
Nimesikia unataka kuelekea kijijini.
Unapafahamu?
Ndio napafahamu, ndio nyumbani kwetu.
Kama kweli unapafahamu, na kuomba unipeleke kijijini nikamwone Mama Mary.
Kukupeleka sio tatizo. Umejipanga pangaje?
Sasa kweli nilivyotoka nyumbani sijatembea na hela. Ila kwa kuwa nahitaji kwenda kijijini nikamwone Laika, basi tukutane baadaye, nitakupa hiyo hela ndio tuanze safari.
Mida saa ngapi?
Kwenye mida ya saa 9 saa 10 pale kijiweni. Unapofahamu kijiwe cha saluni pale, Adija Saluni.
Of course, napafahamu.
Basi njia panda kwenda zahanati, kuna saluni imeandika Adija Saluni. Njoo pale utanikuta nimekusubiri na kiasi cha hela. Tuanze safari.
Haina shida, kwa hiyo hamna shida.
Haya.
Loni, uliniambia niende nikajiandae. Nimeenda kujiandaa, nimeenda kule nyumbani sijakukuta. Haya, unaweza ukaniambia unatoka wapi?
Nimetoka kumtafuta Mary. Unajua Mary toka alivyoondoka mpaka dakika hii bado hajarudi. Na itakuwa sio vizuri sisi tuondoke, tumwache hapa kijijini kwenye matatizo.
Lakini Loni, yule ni mjomba wake na wewe hauna ndugu naye. Unadhani anaweza kumfanyia nini mjomba wake?
Mimi nadhani itakuwa sio vizuri kama sisi tutaondoka hapa kijijini na kumwacha Mary. Tambua yeye ndo ananisaidia mimi kufika huku. Nilikuwa sipafahamu mimi. Leo vipi niondoke nimwache kwenye matatizo? Alafu kimzungumzia mjomba wake, hana udugu. Yaani anavyoonekana yule mjomba wake anaweza kumuua hata mtoto wake wa kumzaa. Sasa itakuwaje tumwache kwenye hatari kubwa kama hii?
Tunafanyaje sasa?
Cha kufanya hapo ni kitu kimoja. Itakubidi wewe ukanisubiri pale nyumbani. Mimi nielekee kule kwa mjomba wake nikamwangalie. Kama nitamkuta yuko kule, nitamchukua moja kwa moja, tutakuja kule, tutaondoka. Ila cha kukusini kitu hiki kimoja. Hakikisha usitoke pale nyumbani. Nikukute pale pale nyumbani umenisubiri. Mizigo yako umeshaleta? Basi utulie pale pale usiondoke.
Basi sawa. Ila nakuomba uwe makini sana. Si unajua tena.
Usijali kuhusu mimi. Uwe makini pia njiani wakati unaelekea nyumbani.
Sawa.
Wewe imeanza lini tabia hiyo ya kunipita bila kunisalimia? Au kwa kuwa unaondoka kwenda mjini eh? Nenda. Ila sasa msimtafute mjomba wangu kwa sababu yuko nyumbani kwangu. Sawa? Nenda.